Karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu ni kujuze kile ambacho nimekuandalia. Yako mengi, lakini kubwa zaidi bwana, walikuwa wanasubiri tu kuona hatma ya mwamba itakuwaje, lakini huwezi amini ataendelea kubakia kwenye klabu yake ya Yanga, yaani misimu miwili tena ataendelea kuwa pale katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Ni nani huyo? Ni kiungo wa boli, kiungo ambaye ameonyesha kazi kubwa kweli kweli kwenye misimu miwili akitumika ndani ya klabu ya Yanga. Mambo ni mazito kweli kweli, hatimaye ni kijani na njano. Uko vizuri?
Ndio vizuri.
Uzima upo na ulalamiki ama naye bado una kazi ya kulalamika lalamika kwamba mambo si mazuri, kila siku unalalamika?
Kwani wewe kabla ya kipindi hapa imekuwaje hapa?
Mimi nilishia kukwambia usilalamike, mshukuru Mungu kwa kila jambo, sababu wewe unalalamika una viatu, kuna wengine hawana miguu na hawalalamiki, wanamshukuru aliye juu.
Shaanza kuchukua nafasi ya babangu. Wewe mnenda zako huko.
Kwa hiyo ndio maana nakuelekeza kila siku kijana, punguza kulalamika.
Ehe.
Unanipata vizuri eh?
Yaani kulalamika kuna sababu, huwezi ukaacha kulalamika tu. Alafu kulalamika ni tabia. Yaani unajua kuna tofauti ya tabia na asili.
Yeah. Sasa wewe
Asili ni kitu ambacho unazaliwa nacho. Yaani ile ni nature tu.
ninyi kwenu mnalalamika, maana sisi hapa asili yetu ni kulalamika.
Subiri sasa. Tabia, kulalamika ni tabia. Yaani unaweza unajua tabia inabadilika.
Ndio.
Yeah, yaani ni tabia tu mtu anaweza akaiadapt.
Okay.
Ana tabia ya kulalamika yule jamaa. Lakini inaweza sio asili yake. Kwa hiyo anaweza akabadilika baadaye kutokana na mazingira kimaisha. Kwa hiyo mimi sina tabia ya kulalamika. Ila nalalamika pale panapo wezekana.
Sawa.
Kwa sababu pia kulalamika ni sehemu ya kutoa yale yaliyoko rohoni.
Okay.
Nikinyamaza ni mbaya zaidi. Si umenielewa?
Nakuelewa.
Wewe dawa yako mtu akupeleke kisomi.
Na kuanzia sasa
Kisha kupeleka kisomi akumalize.
nachokifanya sasa, kisomi nategemea umesoma chuo gani? Mimi siku hizi nawakamata wasomi na vyuo mlivyosoma, au ndio vile vyuo ambavyo vilifungiwa na Magufuli.
Wasomi hai. Basi basi.
Sisi tunasoma Mlimani, tuna vyeti ambavyo serikali hata wenyewe wakiona wanaogopa. Ukishasoma tu Mlimani.
Na umesha?
Ukisoma tu Mlimani, ukipeleka cheti hata serikalini, wenyewe serikali inaogopa, anasema huyu kasoma. Sasa umesoma chuo kinaitwa sijui Kazula Mimba kaka.
Ya tunacho kinaitwa Gazula mimi.
Bwana, njoo tukujuze sasa kile ambacho tumekuandalia, lakini taarifa kubwa bwana ni Yas.
Yep.
Hii ndio kubwa ya kwanza nayo kupitia ruta zao. Sisi bwana ndiyo ajenti wa ruta zote za Yas, zinapatikana kwa gharama nafuu kupitia Data Sport. Zinunue sasa hivi ili ujionee tofauti.
Hivi ulishawahi kuambia watazamaji wa Data Sports kipindi kimoja hapo kinatugharimu GB ngapi?
Tunakuuzia na tunakukuletea popote ulipo. Bwana, ni GB za kutosha kweli kweli.
Na huwa zikipungua sana 6.
Yaani GB 5, 6 mpaka 10. Mnanipata vizuri eh?
Sasa hizo GB zako 6.
Lakini
Imagine sasa, yaani wewe unatuangalia sisi tumepandisha kwa GB 6.
yeah.
Ila kipindi kimepanda ndani ya dakika 1 nafikiri.
Yes.
Unajua hiyo kasi ya internet?
Yeah.
Yaani lazima una internet yenye kasi ya kufanya mambo kama hayo.
Hilo swala kulielezea kwa sababu wana data wanajua kwenye exclusive zote sisi tunakuwa tuko haraka. Ni kwa sababu gani? Tunatumia internet ambayo haikwami kwami.
Mzee wangu umemaliza.
Yes.
Umerahisisha maisha.
Sawa, tukiachana na kuozia Luta za Yasi bwana, nataka tupige story kidogo kuhusiana na kiungo ambaye amekubali kuendelea kusalia pale, yes, mitaa ya Twiga na Jangwani, kwa maana ya Mudathir Yahya, Mudathir Abbas.
Of course. Muda boy.
Unanipata vizuri eh?
Nakuelewa vizuri?
Ameongeza kandarasi kuitumikia klabu ya Yanga kwa misimu miwili. Yuko pale Jangwani mpaka 2027. Binafsi Yanga pamoja na Muda wamefanya uamuzi sahihi ama kuna mmoja alitakiwa asifanye maamuzi haya ambayo yamefanyika? Hiko ndicho ambacho nataka tuanze nacho kwako Florence Lenatus.
Kwamba
Hiki ambacho kimefanyika kwa kukubaliana na kuongeza mkataba, yani je, wote wanahitajiana ama kuna mtu anamhitaji mwenzie zaidi, ama tu wangemalizana kila mtu anatafuta changamoto mpya, kwa sababu labda kwa muda kuna watu wanakuja pale huenda akakosa nafasi Young Africans na wao labda kwa wewe mtazamo wako hawakustahili kuendelea na Mudathir Yahya.
sawa.
Nini hasa ambacho nakiona kwenye dili kubwa ya kiungo cha bori Mudathir Yahya Abbas?
Amecheza misimu mingapi?
Nafikiri ni misimu miwili na nusu, yes, ndani ya klabu ya Yanga.
Misimu miwili na nusu. Ya, sababu alisajiliwa katikati ya msimu nakumbuka.
Yes, yes.
Kwa maana ya dirisha dogo. Baadaye ndo akacheza msimu wa kwanza, msimu ule ambao Mayele aliondoka Young Africans, alafu msimu uliofuata ndo msimu uliotoka kumalizika.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tuseme anaenda kuitumikia Yanga kwa misimu 4 na nusu.
Kabisa.
Si ndio?
Yeah.
Kubakia kwa Mudathir Yahya Pengine inaweza ikawa ni chaguo la viongozi. Si unanielewa?
Yeah.
Lakini lazima turejee maneno aliyoyazungumza afisa habari wa Young Africans kwa maana ya Ali Shabani Kamwe ya kwamba kocha aliondoka Mid Milord alitoa ripoti kuhusiana na wachezaji wa kikosi cha Young Africans. Si unanielewa vizuri eh? Na ripoti ile akapewa kocha ambaye yupo kwa sasa hivi, si ndio? Folz, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa maana kocha anayekuja katika kikosi cha Young Africans.
Sawa.
Kabla ya kuaminiwa na Young Africans na kupewa kandarasi, yeye kama mwalimu anapata nafasi ya kupitia kila mchezaji ambaye yupo katika kikosi cha Young Africans. Si unanielewa vizuri?
Sawa. Yes.
Na kama kocha na uhitaji wake, nishawahi kukaa hapa nikakwambia Cisco, kila kocha ana coaching philosophy yake, kwa maana namna gani ambavyo anaufundisha mpira.
Okay.
Sasa sawa, na wakati ambao anaufundisha mpira kuna aina ya players ambao yeye anakuwa anawahitaji uwanjani.
Yeah.
Sio unanielewa?
Yeah.
Wachezaji hawa anawahitaji, mfano kwa Folz, sio unanielewa? Kwa maana ya kupewa ripoti then akamreview Mudathir Yahya. Ndio maana nikakwambia kutoka mwanzo kwamba inawezekana it's okay, labda ni makubaliano ya uongozi pamoja na Mudathir Yahya, lakini lazima tukubali ya kwamba hata kocha naye pia kwa namna moja au nyingine hatujui, lakini naamini atakuwa ameweza kufanyeje, atakuwa ameweza kuhusika, sawa, kwa sababu Mudathir muda wake ulikuwa umeisha na alikuwa na ofa nyingi sana, na moja ofa ambayo uliipata ni kwamba Simba walikuwa
Sawa. Ndio. Simba walikuwa wanamtaka na Simba walikuwa tayari kutoa fedha ambazo anataka kwa sababu Mudathir alikuwa anataka mshahara milioni 15 na sign fee ya milioni 150.
yes, walikuwa wako tayari kutoa. Okay. Sawa.
Unanipata vizuri eh? Kwa mara ya kwanza ofa ya Yanga iliyomuongeza mkataba mpya, Yanga aliweka shilingi milioni 10 kama mshahara, lakini sign fee ilikuwa ni shilingi milioni 100 za Kitanzania. Management yake iliamua kupiga kapuni kwamba hatutaki ofa hiyo, tufike pale. Na Simba walikuwa tayari kipindi kutoa hizo fedha.
Na uamuzi wa Young Africans kubaki na Mudathir Yahya utakuwa ulianza, yani mchakato wa kuchagua kubaki naye utakuwa ulianza toka msimu unaanza, kwa maana ya tathmini ya nini alifanya msimu uliotoka kumalizika na msimu huu, sawa, yani tutabaki naye.
Very sure, very sure. Yes.
Hilo pengine lilikuwepo kwa uongozi wa kikosi cha Young Africans kulingana na nini mchezaji alikifanya msimu uliopita na nini ambacho anaendelea kufanya mpaka msimu umefanyeje, umefika mwisho. Si unanielewa? Kwa hiyo Young Africans kwa sababu ndio klabu ambao wanachezea, wao ndio walikuwa na nafasi kubwa sana ya kuendelea kubaki na mchezaji, yani wana nafasi kubwa sana ya kumshawishi mchezaji kusaini katika timu yao tofauti na timu zingine ambazo zilikuwa zinamhitaji mchezaji.
Yeah. Ndio. Sawa.
Hii ni kutokana na ushawishi ambao mchezaji anauona katika timu kwamba guys, nimekaa hapa lakini tayari nimebeba makombe, nimefunga magoli haya, nimetoa assist hii, hata jina langu pengine limekuwa kubwa zaidi tofauti na klabu ambayo niliweza kutoka.
Yeah. Yeah, nilipotoka. Kabisa kabisa.
Ukiangalia na project ambayo Young Africans wanayo kama player inakushawishi, unasema ngoja niendelee kubaki katika timu.
Very sure, very sure.
Lakini huo unakuwa ni ushawishi wa mchezaji pamoja na viongozi wa timu. Inarudi kwa kocha ambaye anakuja. Young Africans kabla ya kumuongezea mkataba, kwa ambavyo mimi najua professional teams zozote zinazofanya ni kwamba kabla ya kwenda kumuongezea mkataba, yes, viongozi wanaweza kuwa na interest ya kwamba tunahitaji kumuongezea mchezaji mkataba, lakini kinachofanyika ni kwamba wanaenda pia kwa kocha.
Yeah. Yeah.
Yaani viongozi, sisi kama viongozi wa Young Africans tumeridhia Mudathir anaweza kubaki kwenye timu yetu na tumefikia makubaliano haya, hata Mudathir mwenyewe ameshawishika kubaki katika timu yetu.
Sawa. Sawa.
Tunakuja kwa kocha kwa sababu kocha aliondoka sio aliopo sasa hivi, kwa maana Young Africans wana kocha mwingine. Huenda katika ripoti ya Mid Milodi ilionyesha kama Mudathir Yahya ni mchezaji ambaye anaweza kusalia katika kikosi cha Young Africans kama ambavyo afisa habari aliweza kusema, right? Lakini kwa kocha mpya wa Young Africans sio Mid Milodi tena, si ni Folz, si ndio? Kwa maana ni kocha ambaye naye pia ana filosofi zake, sawa?
Yeah.
Ana aina yake ya ufundishaji. Aina yake ya ufundishaji itadepends na wachezaji gani ambao wanaohitaji ili hiyo aina yake ya ufundishaji iweze kufanyeje? Kufanikiwa.
Sawa.
Unaelewa vizuri Cisco?
Yeah.
Kwa hata yeye as a coach anapelekewa ripoti, bwana, tuna huyu player tunataka tumuongezee mkataba. Tumeingia makubaliano 1 2 3. Sisi kama viongozi wa Young Africans tumemuona anafaa. Sio, unanielewa vizuri? Sisi ni viongozi, sio kocha. Kocha wewe ndo unajua aina gani ya mchezaji unayemhitaji. Kwa namna ambavyo umepata nafasi ya kuweza kumreview mchezaji huyu, unaona anafaa kuwa katika kikosi chetu.
Okay.
Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo kocha akimwangalia kwa aina yake ya soka ambalo yeye anapenda kulifundisha, atasema guys, it's okay kwamba ni nyie mmechagua kubaki na huyu mchezaji.
Na kupata vizuri. Okay.
Lakini kutokana na aina ya football ambayo mimi naifundisha, sawa, mimi naona hastahili kuwa katika kikosi changu. Sio, unanielewa vizuri?
Okay, yes.
Lakini kocha mwingine anakwambia it's okay, mimi nimempenda kutokana na filosofi yangu ya mpira ilivyo kwangu mimi, naona huyu ni player ambaye anaweza akanipa kile ambacho nafanyeje na kihitaji.
Nakihitaji.
Kwa hiyo ni makubaliano ambayo ukiangalia yanaanzia kwa player Viongozi wa timu, inakuja kwa kocha.
Tokocha.
Si unanielewa vizuri? Kwa ni watu watatu ambao wanakuwa wamekubaliana kitu kimoja.
Yes. Kimoja.
At the end of the day ndio maana unaiona timu inafanya vizuri Cisco.
Okay.
Mimi nafikiri kufikia hapo labda nisichukue muda mwingi sana, naweza nikawa nimeeleweka kwa kiasi kikubwa.
Kabisa.
Lakini labda kwa kujazia ni kwamba siku zote timu yoyote kubwa duniani hivyo ndivyo ambavyo huwa inafanya.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba unahitaji nini?
Yes.
Sawa? Young Africans huenda kwa misimu miwili ambayo wamemuongezea mkataba Mudathir Yahya, pengine ndo misimu miwili ambao wao kuna kitu wamekitarget kuweza kufanyeje, kuweza kukifanya.
Ndio.
Lakini Young Africans ukisema umuondoe Mudathiri, ubaki na Duke Abuya. Yes, ni good player, wote ni box to box midfielder, mara nyingine Duke anacheza kama holding midfielder, it's okay.
Sawa.
Lakini hauwezi ukawaondoa hawa wachezaji wote wawili. Unahitajika kuwa nao kwa sababu haushindani shindano moja kwamba si nitakuwa nashiriki tu Champions League, hapana.
Ndio.
Na ligi kuu na FA, na michuano mingine mingi tu ambayo imekuzunguka you as a team. Kwa hiyo Young Africans kwa sababu ni timu ambayo tayari ilishajijenga kutokea muda mpaka sasa hivi ambako tumeweza kufika, ina good players ambao wamo mule ndani. Kwa sasa hivi wanachokifanya kutokana na project ambayo pengine sisi hatuijui vizuri, licha ya kwamba rais wa kikosi cha Young Africans alituambia kwamba target yao ni kufika hatua ya nini ya makundi.
Ndio.
Ni rais alizungumza hivyo akiwa na malengo yake binafsi anayajua yeye mwenyewe kama kiongozi wa timu, sawa. Lakini ni timu ambayo imeundwa na wachezaji wengi bora ambao mimi na wewe Cisco tukikaa hapa tunasema Young Africans anastahili hata kufika nusu finali ya CAF Champions League, si ndio?
Finali, yes. Yeah.
Kwa hiyo katika kukiimarisha kikosi chako lazima uhakikishe hata wale waliokuwa bora kwa misimu ambayo imeshatoka kumalizika, unaongeza nguvu ya kuwashawishi kubaki katika timu yako ili ujenge timu ambayo ni kubwa, tofauti na ukubwa, lakini ni wachezaji ambao wana quality ambayo haitofautiani kwa kiasi kikubwa, kwamba hata akitoka Mudathiri nina Duke Abuya naweza nikamuingiza akacheza vizuri.
Timu yako ya kikubwa. Yes. Sawa.
Sio sina Mudathiri, nina Duke Abuya ndio option pekee nilionayo, nitamtumia kwenye game za ligi kuu na game zingine za Champions League.
Yeah.
Tactically ni kama una timu kubwa lakini una ufinyu wa wachezaji ambao ni bora, unaweza ukaathirika kwa namna moja au nyingine.
Sawa. Nyingine kabisa.
Kwa hiyo lazima wanachokifanya Young Africans ni kwamba wanatengeneza timu ambayo ni kubwa kwa maana ya upana wa kikosi, lakini pia wanakuwa na players ambao wana quality ambayo haitofautiani kwa kiasi kikubwa.
Kikubwa. Bana, mimi ni kushukuru sana Florence Renatus, lakini nikwambie tu ya kwamba endelea kuwa nasi sako kwa bako, kwa sababu bado mambo mazuri na mengi kweli kweli tunaendelea kukupikia hapa. Liko dili moja hivi linatikiswa tikiswa, likikaa sawa tutakuja kulilipua kama baruti hivi. Kwa hiyo kaa mkao wa kula kwa sababu sisi tupo na tupo kwa ajili yako. Lakini nikwambie tu ya kwamba wakati tunatia maneno mawili matatu juu ya mwamba Mudathir Yahya, nguvu kubwa pia tulikuwa tunapewa na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Tosha kusema waila lika.
Umezungumzia issue about quality.
Yes.
Nikupe story. Mi nilimpa option mwenye nyumba aweke bati quality, kwa maana bati jingine jipya, au atoe nyumba yake aache vitu vyangu.
Ndio.
Akaona masiara.
Yeah.
Ulishawahi kumkodia mtu bodaboda ya 2000 unaenda kufuata 5000 yako kwake.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo nikakodi tractor. Nikamwambia mwenye nyumba utachagua sasa, tuweke bati jipya au tutoe nyumba kabisa, tutajenga upya sasa.
Au tutoe nyumba.
Akabidi aende tu bati quality, hamna namna nyingine.
Yeah.
Ya, kuna watu tumechizika na maisha kwa namna moja au nyingine.
Bana, Bati Quality ni inashindwa kuelezea sana, lakini ni bonge moja la kampuni kwa sababu bidhaa zao ni bora zaidi.
Of course.
Unakaa kwenye nyumba ieleweki, nyumba mvua ikinyesha unatafuta sufuria, beseni, kwa wapi bwana ukinge panapovuja, sio sawa.
Na Data Sports kama hivi brand kubwa sana sisi. Kwa hiyo ukaja ukafanya tunasema promotion ya product mbovu.
Yeah, ni kweli.
Yaani hiyo inaua kila kitu.
Asi unaona wote wanaotangaza biashara zao hapa, biashara zimeshiba. Bat Quality, Jaba Air Solutions International Trade, unanipata vizuri eh? Yas kwa maana ya zamani Tigo, kwa sasa hivi ni Yas, wako na ruta zao ziko hapo Data Sports. Unanipata vizuri eh? Tan Nice Pool Table, mabingwa kabisa.
Bwana
Bana, wewe ambaye bado hujatangaza biashara yako, ambaye hujatangaza unataka uitangaze, basi piga simu nambari ya 0782 055 044.
unapata kila kilicho bora.
Nitakupokelea vizuri na kisha tutakupa utaratibu wa kutangaza biashara yako ili ifikie watu wengi. Nambari ya simu ndio hiyo ya 0782 055 044. Nyuma ya kamera yuko Odo Nur Waila Lika. Maasalam.